Mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia kazi zetu ambazo tunazifanya. Mbele yako ni Mzee Senga, ni mmoja wa waigizaji wa kongwe kweli kweli, na kila mtu anamfahamu kazi zake ambazo wanazifanya, na watu wengi sana waga mnamkubali sana Mzee Senga. Na leo Mzee Senga amefika msibani kwa marehemu Mzee Korongo ambaye alifariki siku ya jana. Waigizaji mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole. Mzee Senga, shikamoo.
Marhaba bwana.
Habari ya majukumu?
Tunashukuru Mungu salama.
Sawa, poleni sana.
Wote kwa pamoja, asante. Ndio.
Mzee wangu, umekuja msibani kwa marehemu Mzee Korongo. Watazamaji wangeweza kufahamu labda unamfahamu vipi Mzee Korongo kabla hatujazungumza mambo mengine.
Mzee Korongo sina njia nyingine ya kusema namfahamu, tumefahamiana kikazi zaidi kwenye sanaa yetu. Basi ndio tukofahamiana huko basi. Na mazingira nayoishi Korongo na mimi nayoishi hayana distance kubwa, sio mbali sana. Wote tuko Mbezi, mimi naishi Mbezi na yuko Mbezi. Kwa tunafahamiana tu kwamba na kita kujuana kwenye mambo ya sanaa na ukaribu.
Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mzee Korongo alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Na alikuwa ni comedian ambaye hawamjui tu. Kwa sababu tunamuita comedian, alikuwa ni mcheshi kupita kiasi. Alikuwa hajui kukaa serious hata dakika 20 hawezi. Lazima mtasumbuana, mtazinguana, mtafanyaje. Alikuwa ndivyo maisha yetu ya wasanii. Kujipa uhuru tunapokuwa peke yetu tuko pamoja. Alikuwa ni mtu ambaye sio wa kutulia sana. Ni mtu alikuwa mcheshi, kwa kifupi alikuwa mcheshi. Unaona? Lakini alikuwa yeye sio comedian anayefanya kama tunavyofanya sisi. Lakini alikuwa ni mtu mcheshi mno wa stories za na pale dakika ngapi lazima mfurahi mcheke. Ni mtu wa kila mtu. Alikuwa hana makundi. Alikuwa ni mtu wa kila mtu.
Baada ya taarifa za kifo cha marehemu Mzee Korongo, tuliona waigizaji wengi, watu tuseme tu watu mbalimbali walimpost Mzee Korongo. Labda unadhani kwa nini watu wanapenda sana kuposti picha mbalimbali za marehemu wakati akiwa hai hawamposti mtu huyo na kuzungumza mazuri yake?
Ni ngumu, ni ngumu. Wote huwezi kuposti ni mazuri. Yaani mazuri ni ngumu. Hata kama wewe ukitaka kuishi vizuri na watu, ni rahisi kuyajua mabaya. Unaweza ukafanya mazuri 10,000, lakini kabaya kamoja tu kanafuta yote na ndio utajulikana hapa. Lakini mazuri yote hutayajua. Umenielewa? Ni kawaida wewe utaposti mazuri yepi sasa? Ana mazuri, kila binadamu ana mazuri na mabaya yake. Na kwanza kufuatilia ya mwenzako ni ngumu. Hakuna binadamu aliye safi katika maisha. Tunaishi na kukosea, ndio ni kama elimu. Unapokosea, haya nimekosea hapo, hutaki kufanya tena. Kwa hiyo tunaishi kwa makosa. Unaona? Yaani ndio maana tuna maneno tunasema mitihani. Unaona? Faulo. Tungejifunza vipi mpira, lakini faulo inakuhusu. Utacheza tu kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. Kwa hiyo ni maisha tu. Huwezi kuanza kuishi maisha ya kumjadili mtu labda maisha ya fulani. Unajuaje? Unaona? Kwa sababu wasanii tuko wengi Tanzania nzima. Ni ngumu kwanza kuelezea mazuri ya Senga. Au mazuri si ya Korongo, si mazuri ya nani Kingwendu, si nani, ni ngumu. Ni pale inapotokea tatizo ndio naanza kujua kuna tatizo fulani, bwana naumwa, ndio mnaanza kuposti. Bwana si anafanya nini? Sasa kwa mfano imetokea dharura. Ni dharura ambayo sisi wenyewe tumeshikwa na butwa, ameumwa lini tena? Maana tukasikia tu. Kwa mfano sisi wengine tumebahatika kusikia jana tu tukiwa kwenye eneo ambalo hata kujinusura kutoka hapo tena tunatafuta akili ya kuja kumcheki mwenzetu kabla hatujafanya lolote, nakuta Mungu kaamua ya kwake.
Malizia malizia, kuna watu hawaamini kwamba mimi naongea na wewe Mzee Senga kwa sababu miaka miwili ama mwaka mmoja umepita, taarifa mbalimbali zilisambaa mtandaoni. Bila shaka ulishawahi kuzushiwa kifo Mzee Senga.
Ni kawaida tu, unajua.
Niliona taarifa hizo nikiwa Dodoma vijijini huko, bwana Mzee Senga amefariki bwana. Nikasema Mzee Senga yule ambaye namfuatiliaga sana.
Ndio.
Sasa watu ninapozungumza na wewe hapa hawaamini kwamba kumbe Mzee Senga.
Yaani kweli kwa mujibu wao nilifariki, na kwa kuwa walikuwa wananipigia simu, bahati nzuri ni kwa kama Sengerema, niko jukwani nikapigiwa simu, vipi? Wakaogopa na kuogopa, nikapokea. Nini, tumeambiwa umefariki? Niambia ndio nimefariki, hapa ndio napata matumizi huko nilikofariki, unatakiwa na hela ya matumizi. Kwa hiyo niko jukwani napata hela ya matumizi.
Sasa mbona unaambia sasa, si umeambia nimefariki, si umenipigia nimepokea, ndiyo nimefariki. Sasa huo ni uzushi ambao kwa miaka hii kuna watu njaa zao wanazipeleka pabaya. Naweza kuzushia kifo yeye apate trending, apate tu nini basi. Ana yani anathamini hela kuliko utu. Na ndio maana kuna watu wanatoa kafara kuthamini hela kuliko uhai wa mwenzie. Mwingine anakuingia anakupiga mashoka ofa, anachukua milioni 1 tu. Wengine ana kwa mfano wenzangu vijana boda boda ana pakia lijitu lenye roho mbaya, bodaboda shilingi ngapi? Zilianza milioni 1.5 sijui. Wananyang'anya, anaenda huko nagawa na 50,000 50. Sasa ni akili, yani unapoteza uhai wa mtu kwa shilingi elfu, mgao wa shilingi 50,000, kwa sababu hiyo bodaboda utauzia wapi? Haina kadi, haina nini, ndio maana nauza kama andazi. Sasa hiyo 50,000 ya kusaidia leo, kesho unaharibu nani maisha ya mtu. Ndio hivyo, na mimi nikaambia amefariki. Sasa si wengine tushazoea kuna kubaliana nalo, wala lilishtui ndugu na jamaa waliokuwa napiga ambia ni uvumi, msiwe na wasiwasi, mimi bado napiga jaramba, bado niko imara.
Bado uko imara. Sawa sawa. Sasa neno la mwisho mzee Senga kwa familia ya marehemu mzee Korongo.
Kwa kweli neno la mwisho kwa familia, mimi mwenyewe ni familia, wasanii ni familia, hata familia yake ya ndani wote ni familia. Haya ni mambo ya Mungu, tujipe moyo tu, tusife moyo, ni kumshukuru Mungu. Mungu anasema shukuru kila jambo, ana makusudi yake. Sisi ni binadamu, panauma. Hata mtu angekuwa na miaka 300 natamani endelee kuwepo, tumwangalie bado tuone Mungu. Sisi tusikate tamaa, maisha bado yapo, tuendelee, tumuombee tu shemeji yetu, watoto tuwaombee ili waishi kwa amani tu, wazidi kupambana. Huyo kaondoka, kaondoka, hatuna ujanja, hatuna ujanja. Tuombe Mungu atupe tu, atutie nguvu.
Nashukuru sana mzee Senga.
Asante, nawe nakushukuru. Asante.
إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا.